Watanzania sasa tumeshampata rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan.
Unajua kwanza Watanzania tuendelee kumwombea Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu tunaamini sisi Waislamu kuna aya inasema wama arsalnaka ila rahmatan lil alamina. Kuna watu ambao wanatumwa kuja duniani kuwa rehma, kuleta mageuzi. Ni mimi naamini kwa binafsi yangu wako wanadamu wa namna hiyo, ukiacha mitume na manabii, wako wanadamu ambao Mwenyezi Mungu anawaleta duniani kwa muktadha waje wafanye kitu fulani cha kuiondoa jamii fulani kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwetu sisi Tanzania, Dr. Magufuli ni sehemu, mimi naamini binafsi, ya hao wanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliona atujalie katika miaka 5 na nusu, amefanya makubwa. Kwa hiyo tumuombee, tuendelee kumwombea, lakini kubwa ni sisi viongozi wote wa serikali kuendeleza yale mazuri ambayo aliyafanya, miradi iliyobaki, tusirudi nyuma wala tusalimu amri, tuendelee kupigania Tanzania yenye neema ijayo.
Asante sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali kwa maneno yako ambayo kwa namna moja nadhani Watanzania wamepokea kwa faraja kubwa. Asante sana. Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali waliofika katika viwanja.